Majina naitwa Ayubu Matata, ni kaimu afisa mipango katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Mnamo mwaka wa fedha 2022/23 tulifanikiwa kuingiziwa fedha milioni 200 kutoka serikali kuu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuingizia fedha hizo. Hizi fedha zilikuwa ni kwa ajili ya ununuzi wa boti mbili za kisasa kwa ajili ya kudhibiti au kufanya doria katika ukanda wetu wa bahari. Kama tunavyotambua, halmashauri ya wilaya ya Kilwa tumezungukwa na bahari, na kati ya vyanzo vyetu vikubwa vya mapato vinatokana na bahari. Kwa hiyo kuna watu wanajaribu kukwepesha mapato yetu ya halmashauri, na pia kuna watu wanafanya uvuvi haramu. Kwa hiyo mama yetu mpendwa akatusaidia hizo milioni 200 ili tutengeneze boti kwa ajili ya kufanya doria ili tuongeze mapato yetu. Na hizi boti mbili hadi kufikia sasa zimekamilika zote mbili na tumekwisha zipokea. Na kwa hizi boti mbili tumetumia fedha takriban milioni 173,450,000.
Kwa jina naitwa Jafari Akibu, ni mkazi wa Kilwa Kisiwani. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais na namshukuru pia mkurugenzi kwa kuweza kuzisimamia hizi boti mpaka kufikia hatua leo kuja kuzishusha hapa bandarini na kutaka kuanza hizi kazi moja kwa moja, kuanza kazi ya doria. Ila pia tunaomba kama serikali, halmashauri kuziangalia na kuwapa watu ambao wanaweza kuzimudu hizi boti na kuweza kuziangalia na kuzitunza. Tunatumaini uvuvi haramu unaweza ukapotea kama zitafanyiwa kazi ambayo imeletewa hizi boti. Ukiangalia tu hata boti zilizogaiwa na Mheshimiwa Rais hapa za uvuvi, pia wananchi, baadhi ya watu walipata hizo boti na wanafanyia kazi na faida walikuwa wanaiona, na ni mkopo nafuu pia waliletewa. Kwa hiyo tunaona uvuvi kwa kweli utainuka kwa kanda yetu ya Kilwa.